Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mtu mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? Eh? Nasikia watu wengine wanaongea, viongozi wengine wanasema, "Oh, kila mtu anaweza kujenga, kila mtu anaweza kujenga stadium, sijui kila mtu anaweza kufanya affordable housing." Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa kila mtu, ingekuwa imejengwa mbeleni. Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? That is what I'm telling you. Ndio unaona kila sehemu ya Kenya tunajenga. Hamukukuwa na stadium Bungoma, si imejengwa? Si affordable housing inaendelea? Hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as leaders. Bungoma, tumeelewana? Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wa pande hii, hawa ni wa pande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga, ama namna gani?